Tuko darasani hapa. Sio kaniambia pale stendi wamefungua wakabeba na mahindi. Wewe ndio umefungua.
Hapo yani kitu ambacho inasababisha karibisha mtu yoyote ni wewe, yani ni wewe umekubali. Hamna kulazimishwa, umekubali.
Wewe ndio umetupa funguo hapa, fungueni tu.
Fungueni.
Ingieni huko. Ingia na huko chumba cha siri huko.
Kabisa.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Lakini nataka usifungue ukaziba masikio. Hamna mtu anaweza kuingilia maisha yako.
Amen. Hebu mpigie Bwana makofi. Kwa hiyo ndani yako nimesema kuko kuna nyumba ndani yako wewe.
Amen.
Ingia kwenye chumba chako. Ndani ya hicho chumba chako kuna kila kitu.
Mm.
Kuna kila, kuna kila.
Kitu. Kitu.
Jana usiku nilikuwa natembea huko ndani wakati nimetoka mkesha, sikuweza kulala muda ule ule. Nikasema kumbe ndani ya hiki chumba changu ndio kuna gari langu. Hey. Nani nitamfungulia niambie iwezekani? Si nitamfungulia mtu anayesema iwezekani.
Amen.
Si nitamfungulia mtu anayesema I say mwaka ni mbaya huu. Mimi kwangu sio mbaya.
Amen.
Hakuna mwaka mbaya kwangu. Maanake
Amen.
Amen.
ndani ya chumba changu kuna kila kitu. Hivi ndani ya chumba chako pale kuna sehemu yenye maji ya kunywa pale. Sio umetenga.
Mm.
Ukirudi huku kuna sehemu yenye matunda.
Mm.
Ndani ya chumba chako kuna kila
Kitu.
Kitu.
kuna kila
Kitu.
Kitu.
Rudi sasa rohoni kwenye hicho chumba chako. Mtu mmoja mjinga mmoja anakutoa kwenye njia kweli. Eti anakuambia sasa hivi hamna tena waombaji. Hivi kweli unatoka wewe sio muombaji, wewe unaambiwa wewe sio muombaji.
Mimi mwombaji.
Sasa ndani yako kuna nini sasa? Maana yake unaambiwa hamna waombaji sasa hivi. Na unasema sasa hivi hamna waombaji.
Na wewe unajitoa.
Unajitoa na wewe. Mimi nimesema jana, hata kama Afrika yote ikasema hakuna Mungu, mimi nitasema yuko Mungu. Maana yake mimi ndani yangu ndiko
Amen.
Amen.
kuna funguo za mamlaka.
Mm.
Amen.
Yule mhubiri wa Kenya tulimwambia, hata kama Kenya wakisema hakuna rais, wewe simama mahali palipo paruza, sema Bwana nisamee, maana Kenya iko rais, lakini watu wamekengeuka. Tunaomba wasamee waliokengeuka ili waanze kusema Kenya iko rais.
Amen.
Maana funguo za mamlaka ziko kwako mima.
Amen.
Bwana atusaidie.
Amen.
Amen.
Akasema hivi, nami nitakupa wewe funguo za mamlaka.
Mm.
Ukifunga hakuna wa kufunga, ukifungua hakuna wa kufunga. Mwalimu amesema hivi, jamani, tarehe 25 kutakuwa na tukio la chakula, yeye afunge, ila sisi tunajua 25 kuna arudi tena afunge.
Chakula.
Jamani, hakuna chakula.
Chakula.
Hivi mnaelewa? Lakini
Amen.
Eh.
narudi sasa mwilini kawaida tu, rudi rohoni sasa huko, hata kama usiongee na mtu, umekaa tu kimya hivi, usifungue mlango, ndio unajua mimi ni nani, mimi ninawaza nini, mimi ni kibaka, unajua tu huko ndani mimi nakuaga na tamaa jamani, mimi ndio wewe ndio unajijua kwenye hicho chumba hicho, unakijua hicho chumba chako, unajua material yaliyotengenezwa kwenye hicho chumba, unajua mimi ni mwizi, unajua uwaga mimi nina tamaa sana, unajua mimi nina chuki sana. Huku ndani ndio unajua kwenye store yako, ukifungua chumba fulani unajua hiki na chumba cha wivu kwenye, lakini nimekificha.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Amen.
Ndicho Mungu anataka ukifunge hicho chumba cha siri. Moyoni mwako ndio kiwanda kinachozalisha kila kitu. Funga, funga hicho chumba, sio kila mtu aingie tu. Maana yake wambea wakija wanakukokota, wenye chuki wakija wanakukokota. Maana yake umewakabidhi funguo za kila mahali. Sema ninafunga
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 chumba changu, hakuna atakayeingia kwa jina la Yesu.
chumba changu, hakuna atakayeingia kwa jina la Yesu.
Maana ndani ya chumba changu kuna nyumba yangu, kuna biashara yangu, kuna elimu yangu, kuna ndoa yangu, kuna kazi njema katika jina la Yesu.
Maana ndani ya chumba changu kuna nyumba yangu, kuna biashara yangu, kuna elimu yangu, kuna ndoa yangu, kazi njema katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Si umesikia?
Amen.
Ujifiche kwa kitambo, una uharibifu, maana yake lazima ujifiche, unyamaze kwa muda katika hicho chumba, utulie kwa muda, utazame. Yeremia alisema nitaangalie ili nione. Habakuki, nitaangalie ili nione. Yeremia akasema, Mungu akasema, tazama nitayatia maneno yako kinywani. Yeremia alisema mimi siwezi kusema, lakini Mungu akasema nitayatia maneno haya. Unazo funguo kwenye neno la uzima. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Naomba tukasome Isaya 22.